Kila upande unapoona ni kwamba hii miundo msingi imezorota kabisa, ni mambo ama infrastructure ambazo zimejengwa tangu wakati wa ukoloni na hadi hivi sasa hakuna lolote ambalo limeweza kuboreshwa kwa wale wakazi na wananchi wa hapa pwani. Ukiangalia viongozi wetu wengi ni wale ambao wana matamanio yao wao wenyewe kibinafsi. Hakuna malengo ya kusaidia wananchi ili kuweza kufanikiwa na wao pia kuweza kuishi maisha bora. Sisi hatukatai kwamba mtu lazima awe na ambition, kwamba mtu lazima awe na plans za kuwa rais na mambo mengine kama hayo. Lakini kabla ya hapo, je, watu wetu tumewapangia nini? Je, tunafanya nini hivi sasa kuhakikisha kwamba jamii iko mahali pazuri? Ukiangalia Mombasa, miji yetu yote chini ni mavi, sewage kila mahali. Ukiangalia juu, giza. Kenya Power, taa zinapotezwa kila siku.
Yote ni dhiki tupu. Ukiangalia sewage ni mbaya, matakataka yametapakaa mjini, na yote the buck stop with masuala ya governance, na yote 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 ni hawa ma MCAs yote 9 10, governor mwenyewe ambaye afaa achukue leadership kuonyesha kuwa mji wetu ambao unajulikana kama second city imeng'ara, lakini ndio uji mchafu, ina stink, yanuka vibaya sana. Lakini hatutanyamaza, hatuwezi kubali, maanake tunalipa ushuru wa hali ya juu. Lazima tujitokeze kimasumasu na tuwapatie wafanye accountability. Lazima ma MCA waajibike kwa masuala haya, hatutanyamaza. Kwa hivyo Abdul Swamad na ma MCAs wako wote lazima tuangalie ni vipi mji huu utakuwa sawa. Hivi sasa ni dhiki moja kwa moja.
Tunachokiogopea ama tunachokihofia ni yale maafa ambayo yameweza kutokea katika maeneo mbalimbali, hususan kwa wanawake na watoto ambao wameweza kupoteza uhai na kusombwa na mafuriko kama yale. Hapa Mombasa ama pwani kwa jumla, tunataka kuuliza viongozi, tumejitayarisha aje? Tumeweka nini ya kuweza kuzuia maafa kama hayo yasiweze kutokea, ili watoto wetu, wanawake wetu na watu wote kwa jumla wasiweze kupoteza maisha kama vile tulivyoona hizi nyanja tofauti tofauti za Kenya?
Na tatizo la infrastructure ni jambo ambalo limeweza kutatiza kaunti nyingi sana. Ukiangalia ndugu zetu pande za juu Nairobi na zile kaunti nyingine, wameweza kupata maafa mingi sana kwa sababu ya kukosa kujitayarisha kwa mvua ambazo zinanyesha. And this is common and general knowledge ya kwamba mvua inanyesha. Jaribuni zile sewage system, zile drainage system, zile barabara muweze kuhakikisha kwamba ziko salama na ziko amani kwa wakaazi wote wa Mombasa na kaunti za Pwani. Manake mafuriko hayatosaza Pwani, mvua bado inaendelea, na janga linapokuwa karibu, tunasema dalili ya mvua ni mawingu, na dalili zote zinaonyesha ya kwamba Pwani kutakuwa na mvua nyingi. Kwa hivyo tunawasihi county governments, you have the resources, you have the budget, kindly utilize that to better the lives of the Coastarians.
Kama wahenga wasemavyo, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hii mvua itakayojiri hapa Mombasa, je, viongozi wetu mumetupangia nini kama kinga kujikinga sisi na hii madhara ya mvua? Kuna maradhi katika mvua ikinyesha, kwa sababu maji yatakapokuwa ni stagnant water, mbu atakuwako pale, malaria itatuhusu, bilharzia itatuhusu. Nyinyi kama viongozi, si kuwa ati twaomba, ni jukumu lenu kama viongozi mufanye wajibu wa kututekelezea mahitaji yetu sisi kama wananchi.